Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mashabiki hapa sijui hawa ni wa upande wa pili, sijui ni wa HARMONIZE. Wamelalamika sana baada ya show ya HARMONIZE ambayo ilikuwa inaitwa HARMONITE Carnival kuweza kuahirishwa. By the way, ile haitwi show, ile ni carnival.
Carnival.
Kwamba ni show ambayo inapigwa ndani ya siku kadhaa. Inapigwa yake HARMONIZE ilikuwa ni ya siku 3 Siku 3 mfululizo.
Mfululizo. Okay, wasanii wengi.
Na wasanii wengi nje pamoja na ndani ya nchi.
ndani, Okay.
Sasa kwa kweli watu wengi wameshindwa kumuelewa Mwamba kwa sababu Amekuja kutangaza kwamba show imeahirishwa wakati tumebakiza wiki moja tu mbele.
Kwa nini imekuwa hivi? Tuingie kwenye carnival wenyewe.
Kwa kweli watu wengi sana wameshangazwa. Kama huyu hapa anasema kwamba tatizo unataka kushindana na wakubwa zako wakati wewe bado ni mchanga. Kwa sababu kwamba andika Kiswahili babu, utaeleweka tu, kwani hadi Kiingereza. Kwa sababu kwamba da imebuma hiyo na vingine vitabuma pia mpaka uache kiki zako. Kwa sababu kwamba huo ni ushamba. Kwa sababu kwamba mbwembwe zote zile jamani, kumbe ulikuwa unatudanganya mashabiki zako. Unaona watu hapo wanahisi kwamba HARMONIZE alikuwa tu anafanya, si unajua tena muziki wetu wa kibongo huu.
Kuwashtua. Bila kiki sasa hivi ngoma haiendi.
Bila kiki hautembei. Bila kiki hautembei.
Kabisa.
So huyu hapa mwingine anasema kwamba unatuchanganya sisi Waswahili, tunashindwa kukuelewa, mara Kiswahili mara Kiingereza. Anasema kwamba unaboa bwana, kama mimi sijakuelewa kabisa hapo. Sasa kwamba hakukuwa na hii issue, sema ulitaka attention tu, huwezi kupostpone a week before, kwamba huwezi kuahirisha show imebakia wiki moja, show ambayo ulitangaza miezi nyuma zilizopita. Anasema kwamba ulikuwa unafanya propaganda tu na attention. Mziki wa Tanzania sijui unaenda wapi aisee. Yaani kwanza show ungepostpone kwamba yani kwanza show ingekuwa postponed na ya uhakika, basi ungeshaanza kuifanyia promo as soon as November ilivyoingia, lakini you was quiet brother. How comes useme kuwa show imekuwa postponed while kuna a week, one week ahead? Acheni ujinga jamani, tufanye mziki.
Da.
Unaona?
Kwamba kwa nini wailishe wakati uko mpaka sasa imebakia wiki moja, tungekuwa tunaona mapicha picha kama yote show si nini?
Anasema kwamba kama show Kama show ingekuwa ya uhakika zaidi, basi
Promotion ingekuwa ni kubwa.
Kama ingekuwa ni postponed, angetangaza before
mapema. Halafu na yeye kama watu wanasema kwamba ungekuwa na promote sana, hata wale nani nini wale EFM ndo wanahusika na maana yake na wenyewe wangekuwa na promote, labda kutakuwa na show carnival tarehe fulani, lakini tulikuwa tunaona kimya, HARMONIZE mwenyewe yupo kimya. Sasa unapokuja kuambia watu kwamba postponed one week, wasema watu hawaamini amini.
alafu umebakia Watu hawaamini amini. Kuna huyu hapa anasema kwamba sometimes expectation huwa haiendi sambamba na uhalisia, mambo ya kibiashara hayo. Kwamba expectation bwana sometimes waga haiendi Na uhalisia.
Na uhalisia.
Kwa sababu kwamba no, sio kwa kubaki one week ndo atoe hili tatizo. Just mwambieni aseme nini au mamlaka gani imemzuia. Unaona kwamba watu wengi wanasema labda kuna kitu nyuma ambacho kimemzuia, kwa sababu one week kweli ndo atoe sema aseme kwamba show imeahirishwa, show ambayo ametangaza kwa muda mrefu uliopita.
kimemzuia. Miezi,
Umeingia sema kwamba hamna kitu wewe mzee wa kutafuta kiki kwa kila njia. Sasa sisi WCB hatutoi kiki, mziki ajui kazi kutembelea nyota ya DIAMOND, kuandika maporojo porojo yasiyokuwa na maana, waendelea kupotea. Anasema kwamba kupotea na kuendelea kupokea tuzo za hechimama. Kwanza kwamba umeshindwa kulipia sound mzee. Tumeshindwa kulipia sound.
Sound. Watu.
Sasa kwamba tulitabiri toka mwezi wa 4 kwamba hii kitu haipo. Kwa Wote.
Toka mwezi wa 4?
Sasa kwamba wewe ni mshamba. Hivi baba yake Shishi unamfahamu? Maana nyimbo zako sizielewi kabisa. Ana maana gani kwamba wewe ni mshamba? Hivi baba yake Shishi unamfahamu? Maana nyimbo zako zote sizielewi kabisa. Kwa sasa kwamba walikuwepo akina Bob Marley, Makonde mmoja anajiona genius dunia nzima.
Haya, hapo kuna timu, yani maana kuna timu wengine Wameingia.
WCB kwamba alikuwepo akina
Bob Marley. Lakini Makonde mmoja unajikuta genius.
Unaweza kwamba na sio tu hivyo, utazani ana tuzo za Grammy.
Watu.
Kwa sababu kwamba msanii ana tuzo za Ichimama kweli. Kwa sababu kwamba jamani, roho mbaya haijengi. Kwa sababu kwamba kila siku nalalamika tu. We jamaa. Akamwambia eti kama mjamzito vile. Kwa sababu dalili za kupotea hizo. Yaani maji yamemfika shingoni azile
Anatapatapa.
Kwa sababu kwamba hadi tunagawia chakula, kwamba hadi kutugawia chakula imeishia katikati. Anasema kwamba muongo wewe. Yaani anasema kwamba muongo, wanasema kwamba muongo wewe. Uliwadanganyaga Watandahimba kwamba kuna Tandahimba FM imeishia njiani. Album mwaka huu na yenyewe imepotelea Chitoholi. Jamani, kweli?
Watu wanakumbusha mbali. Wanaweza kukumbusha mambo mengi sana ambao ikaishia njiani.
Kwamba kutugawia chakula Tandahimba FM,
FM ikaishia njiani.
lakini vile vile album imepotelea Chitoholi.
Album imepotelea, bado tena na HarmoKnight Carnivores yenyewe imepotea. Mipango tu aga, unajua unakuta ratiba zinaingiliana hapa hivi nini. Kwa mfano kama albamu aliweza kuelezea sababu ni nini.
Kwa ujumla tunaweza tukasema huu mwaka kwa HarmoKnize ni mbaya.
Kabisa. Ya, watu tukasema kwamba kwake kuna kitu ambacho kakifanya kimeenda sawa. Kaanzisha, yani kila anachokianzisha kinaishia njiani. Ameanzisha hiyo kama mgahawa, watu wakasema HarmoKnize sasa hivi nini fresh, lakini kaishia njiani. Huenda kuna sababu ambayo ilisababisha mpaka akasimama.
Ambacho amefanikiwa ni kufungua tu headquarter
Ya, na kusaini wasanii.
na kusaini wasanii.
Hao ambao walionao si watano sasa hivi. Hicho ndio kitu ambacho
Yaani record label na kufungua headquarter yake, kusaini wasanii.
Lakini zile ambazo ameahidi kwa wananchi hazijatimia. Yaani zile kubwa zile ambazo kwamba tatoa albamu mwaka huu, na kwa anasema kwamba kuna moja mbili imetokea. Tafanya ile ndo hata tusikie labda wanajenga minara sasa hivi na headquarters za huko.
Tandahimba FM.
Huwezi jua
Sasa kwamba shabiki na wapenzi wa Zuchu, tafadhali nifuateni mimi, achaneni na huyo HarmoKnize. Sasa kwamba everything happens for a reason. Anasema kwamba take heart brother. Take heart brother. I know you are strong. Kwamba kila kitu bwana kinatokea kwa sababu.
kwa sababu fulani.
So anasema kwamba mimi najua upo imara, so utapambana na hilo. Kwa sababu kwamba mzee wa kukurupuka, basi kama imeshindikana waombe msamaha wanachitoholi uliowaahidi Tandahimba FM.
Da. Kwa na kwa unajua ilikuwa ni mwaka huu. Mwaka huu lazima tutafungua, lakini mwaka unaenda kukata. Ha? Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi ndugu yangu.
Mambo ni mengi sana kwa Blaza HarmoKnize yani.
Hivi ilikuwa ni nini?
Lakini
Ilikuwa ni siku ya mwaka mpya.
ndio sema kwamba mwaka huu hata kituo cha redio.
Miaka na siku zinaenda.
Siku zinatembea sana yani. Alafu watu juzi tu hapo, lakini tutaenda kumaliza mwaka kabisa.
Si juzi tu hapo. Lakini sisi tunaenda kufunga mwaka.
Alafu watu wanabaki na kumbukumbu.
Yaani mwaka ni kama vile siku tu.
Yaani siku hizi yani kila unapoamka naambia hapa leo ni tarehe 30 mwezi wa 12. Sema hapo ndo utajua ujui kama umeshajua sasa. Siku zinatembea sana kiukweli. Si ni majira naambia leo mwisho wa mwaka leo.
Kwamba unaamka?
Mwisho wa mwaka. Tujiandae kupiga mangome ya mwaka mpya. Hatari sana.
Kama sasa hivi tutachagua wale wa Bwana Christmas.
Wale
Wanaambia watu jamani, kuna tangazo. Watu wenye matumbo makubwa wanatafutwa sasa hivi ili kwenda kwa Bwana Christmas.
kwa ajili ya bwana kupiga msosi wa kutosha.
Bwana Christmas si la nini?
Tumbo lile.
Tumbo la, yani
Yale manguo yanacheza cheza hivi. Okay. Unajua sisi mwezi huu ukishakata, tunaingia mwezi wa wanasemaga ni mwezi wa sikukuu. Ule mwezi wa 12. Yaani tarehe 1 huwa kuna mapunguzo.
Wote
Ndio maana kuna watu wengine wanasubiria kununua vitu mwezi wa 12. Vitu vyote vinashuka bei.
anakausha mwaka mzima
Yaani si mambo ya simu manini, yanashuka bei yote.
yote.
Kwamba tunakuwa na punguzo la asilimia 10 kwenye msimu wa sikukuu. Pata iPhone.
Hadi Together tutakuwa na punguzo la taarifa.
Kabisa.
Ni taarifa moja tu kwa siku.
Hapa.
Punguzo la taarifa.
Hapana, hapo inakuwa hii tunataka vitu vya kuzika.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.